Mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. Huko mtandaoni kumependezeshwa tu na picha za Princess Amara. Ni mtu mmoja tu ndiye ambaye anatikisa leo, ni katoto tu kadogo kweli kweli ambako kanatimiza mwaka leo, ndo kameibamba mitandao ya kijamii. Kila mmoja sasa hivi ukijaribu kutazama kwenye page ama ukijaribu kutazama kitu ambacho amekiposti, basi ni Princess Amara ndio habari ya mjini kwa sasa. Watu wengi sana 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 wameweza kumuishi, wakiwemo mastaa mbalimbali. Hivi ninavyokuambia hadi Hamisa jamani alikuwa nje, lakini amekwea pipa kutua Dar es Salaam kwa ajili tu ya birthday party ya mtoto wa Paula. Paula jamani, kaziba watu wengi sana mdomo. Na hapa bado ile party haijaanza of course, na ikianza huko sijui itakuwaje, sijui atatoka na mionekano gani, lakini hizi picha tu zimeweza kutikisa watu kweli kweli. Marioo ameshindwa kujizuia, Marioo ameshindwa kujizuia. Ukiachana na ule ujumbe ambao aliushare kwenye Instagram, kuna hii nyingine ambayo ameishare kupitia Snapchat yake. Yeye ameweza kukumbusha mbali kabisa kwenye namna ambavyo na yuko leba, I mean Paula kipindi kile anakaribia kujifungua nini ama siku ile ya kujifungua. Marioo ameweza kushare posti mbalimbali zikimuonyesha akiwa hospitali na mpaka baadaye alivyojifungua. Ye Marioo akaandika tu, hello my love Paula, nataka ujue kwamba wewe ni bora na una nafasi kubwa kwenye moyo na maisha yangu. Na ujumbe ambao jamani usikie tu kwa watu, lakini haya maneno ukiambiwa wewe na mtu wako special kabisa, basi kuna namna unajisikia. Kwa hiyo na Marioo naye ameamua kumwambia hivi Paula katika birthday ya mtoto wake, lakini mastaa wengi sana wamejumuika ama wamefurahi pamoja na Paula katika kuhakikisha kwamba wanamuishi huyu mtoto wa Paula birthday. Lakini kuna video mbalimbali pia ambazo nimekuwekea hapa utaziona bana, namna ambavyo mtoto wa Paula alivyo. Kuna clip mbalimbali ambazo tulikuwa tukipostiwa ama zilikuwa zikipostiwa ama tulikuwa tukionyeshwa, lakini hatuonyeshwi sura. Lakini leo hii hizo hizo clip tumesogezewa tayari akiwa na muonekano wa sura. Kuna namna alikuwa anawekwa emoji sijui nini, lakini leo kila kitu ni kweupe. Wewe utaniambia kwa upande wako, binti huyu Amara amefanana na nani? Princess Amara, je, amefanana na bibi? Je, amefanana na babu ambaye ni P-Funk Majani? Je, amefanana na baba ambaye ni Marioo, au amefanana na Paula ambaye ndiye mama mzazi? Utaniambia kwenye upande wa comment hapa. Lakini so far ngoja nikupitisha kwenye zile wishes za mastaa mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumuishi huyu Princess Amara. Kama huyu hapa Wolper, yeye ameandika tu hongera my baby, endelea kuwa mama bora kama mama anavyosema, you are the best baby, I love you. Huyu ni Wolper, ni rafiki wa karibu kweli kweli wa Kajala, ameamua kumuishi. Unaona kuna hii nyingine aliandika mjukuu is one, Mungu akukuzie mwanangu Paula, hongera sana Marioo, hongera sana baby wangu Kajala. Aliweza kuandika hivyo kuonyesha upendo wake. Lakini kuna huyu hapa ambaye ni Quick Rocka. Quick Rocka ni miongoni mwa mastaa ambao nao pia wamezua gumzo na huku wengi kufikiria kwamba huenda Kajala anatoka na huyo Quick Rocka, kwa sababu kuna namna alivyoposti tangu Paula alivyokuwa leba, unaambiwa huyu Quick Rocka alikuwepo kule hospitali. Yes, na katika makuzi ya huyu mtoto Amara mara nyingi sana alikuwa naye. Sasa ameandika tu happy first birthday grand baby, Princess Amara, we pray for you, Mungu akuongoze uwe mtoto mzuri, babu loves you so much, congrats toto Paula mkwe Marioo bibi Kajala. Unaona alivyoandika hivi, na maana yeye anajizungumzia kwamba yeye ni babu. Yes, kwa umri ama the way unavyomwona Quick Rocka labda tangeweza kumuita uncle, lakini amejiita babu, ina maana huenda kuna kitu kinaendelea kati yake na Kajala. Na Paula hapa amemuita mkwe Marioo. Kwa hiyo you never know. Kwa huyu naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuweka maswali mengi sana. Lakini ukija kwa Kusa naye ameandika birthday my doctor, Mungu akukuze na kukuongoza vyema, congratulations my brother Marioo, Paula, hii ni hatua nyingine kubwa mno, Mungu azidi kuwaweka pamoja kwa ajili ya dada Princess Amara. Lakini mwingine hapa kuna haka ka video clip nako haka kamebamba kweli kweli, kanawaonyesha hapa walivyokuwa kwenye photo shoot, I mean Kajala, I mean Paula, Marioo pamoja na mtoto wao.
Wengi sana wameweza kucomment hapa na vitu vingine kama hivyo, huku live ya birthday ikiwa inasubiriwa kwa hamu watu kuweza kushuhudia iko ambacho kitaonekana ama kitatikisa kwenye birthday yake Paula. Lakini Aunty Ezekiel kwenye birthday ya mtoto Paula, Aunty Ezekiel ameandika birthday mjukuu wangu Mshunu, happy birthday baby wa my baby Paula, happy birthday baby wa Shemlake Mario, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awakuzie inshallah. Lakini kuna hizi picha nyingine hapa ambazo ni za mtoto pia. Hapa ni ametoka kivingine vingine, yani kama ni samaki hivi ama tuseme ni nani, yes, yani ametoka ki mavazi ya bichi nini, muonekano wa kisamaki samaki, na watu wengi pia wamecomment hapa na vitu vingine kama hivyo. So far katoto jamani, ngoja tu tuendelee kusubiri, lakini katakavyokuwa huko kataendelea kutikisa kweli kweli mtandaoni. Mapokezi yake yamekuwa ni mazuri kweli kweli, watu wengi sana wamekafurahia, tofauti na vile ambavyo walikuwa wanaongea ongea kwamba oh, amefanana na Mario. Oh. Sasa mimi nataka uniambie hapa kuonekana na kutokana na hizi picha pamoja na video clip ambazo zimeonekana kwa usahihi kabisa ama kwa ukubwa wa hali yake kwa siku hii ya leo kwenye birthday yake, utaniambia kwa upande wako binti wetu amefanana na nani? Amara, je, ukimtazama Amara amefanana na P-Funk, ukimtazama Amara amefanana na Paula, amefanana na Kajala, amefanana na Mario. Drop comment yako hapo, lakini kwa wewe ambaye bado haujamuishi birthday, basi unaweza ukamuishi jamani. Yes, tuweze kumuishi katika mwaka wake mmoja huu, kwa siku akija kukua basi atakuja tu kuzisoma hizo comment zake. Neno moja kwa Princess Amara, lakini pia unaweza ukashusha kongole hata kwa Paula pia, unaelewa kaweza. Of course katika umri wake hakuna mtu ambaye alizania kama anaweza kufanya vitu kama hivyo, anaweza kafikia huko. Drop comment hapo, lakini kwa mengine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.